Kusikia kile ambacho umekitayarisha kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza karibuni sana katika ofisi yetu ya makao makuu BAKWATA hapa, na kama ambavyo mara nyingi nyinyi wadau wetu katika kutusaidia kufikisha ujumbe kwa watu, leo tena tuna ujumbe mwingine ambao tunakusudia kufikisha unaotoka katika Baraza la Ulama ambalo Mufti ndio mwenyekiti wake na kiongozi wake mkuu. Kwa hiyo leo tutatoa tamko la Baraza la Ulama juu ya Uviko 19 siku hii ya leo tarehe 28 Julai 2021. Kutokana na wimbi la tatu la Uviko kutokeza ulimwenguni ikiwemo Tanzania, pia kwa kuzingatia kuwa serikali imetoa mwongozo mpya juu ya kukabiliana na janga hili ama gonjwa hili, Baraza la Ulama limeona ni umuhimu kukutana kudurusu swala hilo na kutoa maelekezo muhimu kwa jamii ya Kitanzania ya Kiislamu kwa utekelezaji katika vita hivi dhidi ya Uviko 19. Kikao hicho baada ya kudurusu kwa kina yote haya kimefikia kutoa maagizo kwa Waislamu nchini kama ifuatavyo. Kwanza, imetaka watu wazingatie kwamba ibada ya Mungu kama vile swala tano, dhikri, maulidi, mafunzo ya dini, vikao vya dua ndiyo jambo muhimu kuliko yote ulimwenguni, kwa kuwa ndiyo viunganishi vinavyomuunganisha binadamu yeye na muumba wake Mungu aliumba dunia, mbingu na ardhi. Ibada ndio sababu ya kuumbwa kwa mwanadamu, kwa hiyo ni jambo muhimu. Hivyo kwa kuwa ni mambo muhimu sana na ndio lengo la kuumbwa kwa mwanadamu, havina budi kuendelea huku tukizingatia miko ya Wizara ya Afya kama ilivyotolewa katika waraka wake wa Julai 2021. Mungu anasema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila nimewaumba waje waniabudu. Na kwa sababu hizi ni ibada, basi itambulike kwamba ni mambo muhimu sana kuliko yote, na kwa ajili hiyo yataendelea, lakini yatabidi yaendelee yakiwa yanazingatia miko na taratibu zilizotolewa na Wizara ya Afya au na serikali yetu ya Tanzania, kwa sababu dini yetu pia ina misingi inayosema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiitie mikono yenu katika maangamivu mkaangamia. Kwa hiyo pale ambapo jambo linaweza kushusha madhara, lazima litafutiwe njia ya kuweza kudhibiti madhara yale. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia ni haya yafuatayo. Moja, mahala popote ibada hizi zitakapotekelezwa, vifaa vya kunawia mikono, maji safi tiririka na sabuni au vitakasa mikono sanitizers vipatikane na kutumika. Kwa hiyo ibada hizi zote ziendelee, lakini zikizingatia kwamba waumini wakitaka kuingia katika sehemu hizo za haya tuliyoyatanguliza na yale yafananao na haya, lazima kuwe kuna maji safi na tiririka na sabuni na vitakasa mkono, na wahakikishe kwamba vinatumika. Mbili, waumini waliohudhuria katika vikao hivyo wavae barakoa. Hili nalo jambo muhimu kwa sababu utaalamu umethibitisha kwamba kufanya hivyo kunapunguza usambazaji wa gonjwa hili. Tatu, kwa kadri ya uwezo waumini hao wakae umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu mwingine pande zote. Kwa hiyo iwe taratibu hiyo ifuatwe katika ibada zetu tunazozifanya, kwa sababu kitaalamu imethibitika kwamba kufanya hivyo kutasaidia kupunguza maambukizi, na katika misingi ya sheria swala yako haibatiliki kwa hilo, iko vizuri, la dharara wala dhirara. Dini inasema hakuna sababu ya kufanya jambo la kumdhuru mwenzako au kujidhuru wewe, usijidhuru wala kumdhuru mwingine. Nne, juhudi za kutakasha vikalio ziongezwe. Yaani si kama hivi sasa watu hawatakashi vikalio vyao, wanafanya hivyo, lakini ziongezwe na ziwe za kudumu na zifanyike kwa makini zaidi kabla na baada ya ibada ili kudhibiti maambukizo ya Uviko 19 katika jamii. Kwa ibada zitaendelea, lakini hili nalo litiliwe maanani. Tano, watu ambao kitaalamu wametambulika kuwa ni rahisi kuambukizwa gonjwa la Uviko 19 kama vile wagonjwa wa kisukari, shinikizo la damu, kansa na mengineyo, wanashauriwa kujiweka mbali na mikusanyiko mikubwa. Wasijilazimike sana kukutanika katika mikutano hiyo mikubwa kwa lengo la kujikinga na maambukizi. Dini inawaruhusu kufanya hivyo na kamwe hawatakosa thawabu za ibada hizo kwa mujibu wa maandiko ya dini. Kwa mfano, mtu ni tabia yake kuhudhuria mikusanyiko hiyo kabla ya COVID, lakini sasa anaambiwa kwa hali yako uliyokuwa nayo inabidi usihudhurie. Basi asidhani kwamba atakosa thawabu ambazo angezipata kwa kuhudhuria kwake, pamoja na kukaa kwake nyumbani, Mungu atampa thawabu zile. Kwa hiyo wasije wakajisikia tabu kwamba wanakosa thawabu. Sita, kama nyumba za ibada ni finyu, basi maeneo jirani na msikiti mfano yatumike katika utekelezaji wa ibada husika bila mashaka yoyote juu ya ubora wa ibada husika kimalipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tayari labda msikiti ulikuwa unawatosha watu kwa safu za kugusana, lakini sasa imebidi waswali wakiwa wamepeana mita moja moja, basi kutakuta kwamba msikiti ule huenda usitoshe. Ikitokea hivyo, basi tupanue, hata tukiswalia kwa nje, hata katika vipindi vya swala tukaomba idhini maalumu kupanua, kutumia barabara zilizopo kwa wakati wa swala, ifanyike hivyo ili kulinda afya zetu. Saba, kutumia mikusanyiko yetu ya ibada kutoa elimu ya kudhibiti gonjwa hili kwa waumini. Yaani tutumie mikusanyiko hiyo, ibada zile zitafanyika kama tulivyosema, vikao mbalimbali, maulidi na nini, vikao vyetu vile, hutuba za Ijumaa na vinginevyo, tuhakikishe kwamba vinatumika vizuri kwa kutoa elimu hii ya gonjwa hili na namna ya kujikinga na namna ya kulidhibiti popote ibada hiyo itakapofanyika. Nane, waumini wanatakiwa kujiepusha na jambo ambalo ni zuri, limeamrishwa kidini, lakini kupeana mikono, kubusu mikono katika kipindi hiki ni vizuri tukalisimamisha hilo, tukawa hatunalo. Si mashehe upiti mahali popote, mtu ili aweze kupata baraka anaona kwamba abusu mkono wako ni vizuri sana, lakini katika kipindi hiki tutazifanya zile baraka ziwafikieni inshallah kwa kuwaombeeni bila hata kuwagusa. Ni vizuri tukajiepusha hilo, kwa sababu tunaweza kujikuta kwamba tunaambukizana. Tisa kama sikosei, pamoja na kuchunga miko yote hii ya tiba ya kitaalamu, Baraza la Ulama linawaagiza maimamu wote nchini kufanya dua mbalimbali. Lazima tuendelee kumwomba Mungu dua mbalimbali pamoja na kusoma dua za kunuti. Na hapa nisisitize, na napenda kipengele hiki kisambae vizuri nchi nzima, kwamba tusiache dua ya kunuti. Bado tuko katika vita. Kunuti ni ile dua ambayo inasoma mwisho wa swala. Kila swala inayoswaliwa kuwe kuna kunuti ambayo inasoma, ili tuendelee kumbembeleza Mola wetu alipeperushie mbali gonjwa hili, kwani dua ndio silaha ya muumini. Na niseme ulimwengu umeshuhudia Tanzania ikiepukwa na majanga mengi mazito, vimbunga na mambo mengi, nzige na nini, kwa sababu ya dua tunazoziomba. Kwa hiyo kipindi hiki pamoja na kutumia utaalamu huu tusisahau kumuomba Mungu sana. Na Mungu anasema katika Qurani, katika Suratul Furqan aya 77, kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, tambueni hatokujalini nyinyi Mungu, hana sababu ya kuwatilia maanani Mungu nyinyi kama nyinyi wenyewe hamumuombi. Kwa hiyo Watanzania waendelee kumwomba Mungu pamoja na kufuata miko hii. Jambo hili lipewe kipaumbele la kuomba, kwani ndio silaha kubwa iliyotupa nafuu ambayo hivi sasa tunayo.
Na hayo yako wazi kabisa kwa kila Mtanzania. Pamoja na haya yote, BAKWATA inapenda kuishukuru serikali kwa hatua ya kuagiza na kuingiza nchini chanjo za Uviko 19. Tunaishukuru kwa kufanya hivyo na kuifanya kuwa ni jambo la hiari ili yoyote anayehitaji azipate hizo kinga bila kutaabika. Na kwetu sisi Waislamu hii ni fursa adhimu kwa wale wanaokusudia kutekeleza ibada ya hija na umra siku za usoni. Huwezi kupata nafasi sasa ya kuweza kwenda kuhiji, na bahati nzuri nyuma yangu kuna picha ya Maka na Madina. Huwezi Maka, Kaaba ya Maka ambayo ndio hii unaiona hapa, huwezi kupata nafasi kwenda hapa bila ya chanjo. Kwa hiyo kwa serikali kuliamua hili limetupa nafasi ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri. Kwa hiyo baraza linatoa shukrani na kuipongeza serikali kwa kulifanya hilo. Maneno hapa nilipowafikisha yametosha juu ya ujumbe niliotaka kufikisha. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika na dunia kwa ujumla. Amin. Niliyosoma tamko hili ni Sheikh Hassan Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na msemaji wa Mufti.
Kusikia kile ambacho umekitayarisha kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa haya naamini hakutokuwa na maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, naomba.
Kwanza karibuni sana katika ofisi
Swali hapo,
Naam.
yetu ya makao makuu BAKWATA hapa, na kama ambavyo mara nyingi nyinyi wadau wetu katika kutusaidia kufikisha ujumbe kwa watu.
iko swali moja kwangu. Naam. Mheshimiwa, katika mitandao tumeona kwamba kuna baadhi ya chanjo ambazo zimegundulika kwamba zina madhara, ikitajwa moja Johnson Johnson.
Leo tena tuna ujumbe mwingine ambao tunakusudia kufikisha unaotoka katika Baraza la Ulama ambalo Mufti ndio mwenyekiti wake na kiongozi wake mkuu.
Sasa hii chanjo ambayo sisi tunatayarishiwa ni chanjo gani?
Kwa hiyo leo tutatoa tamko la Baraza la Ulama juu ya Uviko 19 siku hii ya leo tarehe 28 Julai 2021.
Kwanza hilo ni swali ambalo wa kulijibu si mimi, ni serikali yenyewe. Lakini serikali, na kama tulivyomsikia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akitamka kwamba
Kutokana na wimbi la tatu la Uviko kujitokeza ulimwenguni ikiwemo Tanzania, pia kwa kuzingatia kuwa serikali imetoa mwongozo mpya juu ya kukabiliana na janga hili ama gonjwa hili, Baraza la Ulama limeona ni muhimu kukutana kudurusu swala hilo na kutoa maelekezo muhimu kwa jamii ya Kitanzania ya Kiislamu kwa utekelezaji katika vita hivi dhidi ya Uviko 19.
wataalamu wa nchi yetu wamezichunguza kinga hizo, amini chanjo hizo, na wakaridhika kuwa kwamba ni chanjo sahihi na ni bora kwetu kuweza kuzitumia. Na kama nilivyomwangalia katika TV amesema kabisa, mimi nisingeamua mwenyewe nijiue, eti najua kabisa kitu hakifai alafu mwenyewe nichanje. Leo hii rais kachanja, mkuu wa majeshi kachanja, waziri mkuu kachanja, mpaka mwisho mufti mwenyewe pia kachanja. Kwa hiyo nadhani hiyo shaka waliokuwa nayo inaondolewa na tukio hili moja kwa moja.
Kikao hicho baada ya kudurusu kwa kina yote haya kimefikia kutoa maagizo kwa
Sheikh, tuombee dua hapa katika vijana waliokuwepo hawa makazini mwao huko mpaka leo hawajapanda vyeo.
Waislamu nchini kama ifuatavyo. Kwanza,
Lakini
imetaka watu wazingatie kwamba ibada ya Mungu kama vile swala tano, dhikri, maulidi, mafunzo ya dini, vikao vya dua ndio jambo muhimu kuliko yote ulimwenguni, kwa kuwa
la pili najua kabisa wanahitaji fedha. Kweli si kweli? Na umeshekhe umesema hapa kwa dua tutaondoka huko. La mwisho kabisa ni hii, tunusurike na hii janga la corona. Karibu Sheikh kwa dua.
Mwenyezi Mungu, sisi ni waja wako, watoto waja wako, watoto wa vijakazi vyako, nywele za mbele za vichwa vyetu ziko mikononi mwako.
ndiyo kiunganishi kinachounganisha binadamu yeye na muumba wake
Amin.
Mwenyezi Mungu, twaomba tusiondoke katika kikao hiki tukiwa tuna shida yoyote
Mungu aliumba dunia, mbingu na ardhi. Ibada ndiyo sababu ya kuweza
Amin.
ile ambayo wewe waijua tunayo, ila umeitatua.
ya kuumbwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo ni jambo muhimu.
Na tunakuomba Mwenyezi Mungu tusiondoke katika kikao hiki tukiwa na dosari yoyote, ila umeiziba na kuirekebisha.
Hivyo kwa kuwa ni mambo muhimu sana na ndio lengo la kuumbwa kwa mwanadamu, havina budi kuendelea, huku kuzingatia miko ya Wizara ya Afya kama ilivyotolewa katika waraka wake wa Julai 2021.
Wala hamman ila farajta, wala janga lolote ila umeliondoa, wala maridhan ila shafaita, wala mgonjwa ila umemponya, wala hajata min hawaiji dunia, wala haja yoyote miongoni mwa haja za kidunia.
Mungu anasema katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila nimewaumba waje waniabudu.
Lana fiha salah, ndani yake tuna maslahi juu ya haja hiyo. Wala fiha ridha, na wewe kwako una maridhio na jambo hilo, ila qadaitaha, ila yote uweze kutupa Mungu.
Na kwa sababu hizi ni ibada, basi itambulike kwamba ni mambo muhimu sana kuliko yote.
Twaomba uilinde nchi hii Mungu.
Na kwa ajili hiyo yataendelea, lakini yatabidi yaendelee yakiwa yanazingatia miko na taratibu zilizotolewa na Wizara ya Afya au na serikali yetu ya Tanzania, kwa sababu dini yetu pia ina misingi inayosema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiitie mikono yenu katika kuangamiza, mkaangamia.
Mimi kama kiongozi wa dini nakiri na ninatamka wazi, wewe ndio uliokoa nchi yetu ya Tanzania ikawa salama kama hivi. Mwenyezi Mungu, kama tuambiwa sasa hivi tumefuatilia sana eti sayansi, sasa ndio tuanza kuifuata. Ina maana kwamba huko nyuma tulikuwa tuna sayansi nyingine ambayo ni kubwa ya kukutegemea wewe na kukuomba wewe, ndio maana ulituokoa kabla hiyo sayansi ambayo tunaifuata sasa hivi.
Kwa hiyo pale ambapo Jambo linaweza kutushia madhara, lazima tutafute njia ya kuweza kudhibiti madhara yake.
Tunaomba baada ya kuipata sayansi hii mpya ambayo tuifuata, usije ukatutelekeza kwenye hiyo sayansi mpya ukatuachia kama ulivyoachia watu katika nchi nyingine ambao ni wazuri sana katika sayansi, lakini wakagaragazwa zaidi na ugonjwa huu kuliko sisi ambao tulikuwa tumekutegemea wewe.
Kwa hiyo mambo ya kuzingatia ni haya yafuatayo. Moja, mahala popote ibada hizi zitakapotekelezwa, vifaa vya kunawia mikono, maji safi tiririka na sabuni au vitakasa mikono sanitizers vipatikane na kutumika.
Kwa hiyo naomba mikono yako iendelee kutulinda, na kama nilivyomwombea kila mmoja haja zake ziweze kutimia. Mwenyezi Mungu tuitikie maombi yetu.
Kwa hiyo ibada hizi zote ziendelee, lakini zikizingatia kwamba waumini wakitaka kuingia katika sehemu hizo za haya tuliyotanguliza na yale yafananao na haya, lazima kuwe kuna maji safi na tiririka na sabuni na vitakasa mkono, na wahakikishe kwamba vinatumika.
Sisi ni ombaomba wako na tutakuomba wote wamenyosha mikono juu. Na lau kama tungekuwa mbele ya rais ama mfalme au tajiri tumenyosha mikono namna hii, angetoa huyo. Sasa wewe ni tajiri wa matajiri wote, mwenye huruma kuliko wenye huruma wote. Twatarajia utatupa, na ukishatupa utujalie kukushukuru. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad nabiyina.
Mbili, waumini waliohudhuria katika vikao hivyo.
Ndugu wanahabari, tunawashukuru kwa kuja na